Jiuliza sasa, ina maana joto lilikuwa linampata peke yake? Unajua sasa matendo anayofanya mwanangu, matendo anayoyafanya na mimi anakuwa ananipa wasiwasi, kwa sababu anafanya matendo ambayo ni ya wasiwasi wasiwasi, yaani anafanya mimi ni mwangalie, mbona anafanya hivi? Kwa na mimi najaribu kuwa makini. Kwa tumekuwa tunaishi kwenye maisha ambayo ni kila mmoja anakuwa makini na mwenzie kulingana na yale matendo ambayo yanaendelea pale nyumbani.
Hapo ninachoona mimi kutakuwa na tatizo. Hapo kutakuwa na tatizo lishaingia hapo.
Tena sio dogo mzee wangu.
Kwa sababu mtoto wangu mimi jinsi ninavyomuelewa na jinsi anavyokuwa anaishi na wewe vizuri, leo kuja kutokea jambo kama hilo, kwa kweli hapo mimi nina imani kabisa kuna tatizo ambalo lipo hapo ndani mwenu. Sasa basi, cha kufanya mimi nitajaribu kuongea na mama yake ili mradi aende akaonane naye.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Vipi, Wambura nimemkuta?
Hayupo.
Okay. Ndio mambo yako na mimi naendelea kazi yangu eh.
Na wewe pia usimuogope, jaribu kuongea nayo, tutajua tu ile tatizo ni nini.
Hilo ulilosema mzee tena linatakiwa lifanyike kwa haraka, kwa sababu mimi kuzungumza naye hanipi yale majibu ambayo ni sahihi. Kuna muda hata unaweza ukamuuliza akawa yupo kimya tu asikujibu chochote. Sasa sisi wanaume unakuta wakati mwingine unaweza ukapata hasira. Kwa ukiona tu mtu akujibu na amua tu kutoka unaondoka. Sasa wakikutana na mama akazungumza, yawezekana akamueleza shida ni nini na tukapata ufumbuzi wa hili jambo.
Tutakuja kupata jibu lake.
Basi sawa mzee wangu. Basi nisaidie tu kwa hilo mzee.
Hilo halina shida.
Ah, sawa.
Hilo halina shida kwa sababu naongea leo na mama yako. Na hivi hapa ninapotoka hapa sasa hivi nakwenda kuongea na mama yako kwa sababu hili swala sio la kulikawiza hili.
Basi hamna shida.
Hili na kulifanyia haraka.
Basi hamna shida. Hamna shida mzee wangu. Haya mzee wangu, mimi nikuache upumzike.
Udugu wangu. Wapi tena? Najua hili.
Wewe acha tu. Haya, na wewe vipi? Mbona hai hai?
Ndugu yangu. Hey, yani siku ya leo nimeamka vibaya wewe. Polisi sikaje nyumbani kwangu.
We, kafata nini?
Niuliza mume wako yuko wapi? Nikamwambia mume wangu hayupo katoka. Baadaye akaniambia, "Oh, mimi wewe endelea na kazi zako na mimi naendelea na kazi zangu." Sasa kazi zako nyumbani kwangu jamani.
Shoga, yule atakuwa anafanya upelelezi wa kifo cha mdogo wake na mumewe.
Sofia, hata kama yuko kwenye upelelezi, ndio nyumbani kwangu.
Nafikiri mnaelewa kitu ambacho kinaendelea mtaani sasa.
Ndio.
Nasikitisha sana. Yaani ni majambo ambayo yanapandana pandana. Yaani amefariki mdogo wangu, ameuawa, yani ni kuuawa, alafu anakuja anakutwa nondo tena ameuawa pale pale ambapo mdogo wangu aliuawa.
Yaani hichi hata sisi wetu tukikaa tunafikiria kwa nini eneo moja? Eneo ni lile lile.
Yaani mwenzio sipendagi mapolisi mimi jamani. Mimi na mapolisi ni vitu viwili tofauti. Yaani nikiwaona tu wale mimi mwili wote unaisha nguvu. Hapa ninavyokuambia tumbo linanikata sio kawaida.
Sasa wewe unadhani atashindwaje kufika pale? Si ndio kwako tena? Ndugu, pale lazima afike kwa sababu Pale ndo palipotokea mauaji ya kifo cha mdogo wake na mumeo.
Nitajitahidi tu kuwavumilia, lakini mimi nikimwona polisi nguvu zote zinaniisha. Sijai kuwapenda hata siku moja. Yaani ngoja tu niende nifanye niende sokoni, maana hapa nilipo sijapika chochote, na kama unavyojua mume mchana atarudi kula.
Jitahidi tu kuwapenda.
Baadaye tu shoga yangu.
Shoga, pole, lakini hauwezi kulikupa hili. Inabidi tu ukikutana naye wewe mjibu popote inapokuwa.
Nitajitahidi ila sipendi mapolisi. Yaani amini nakwambia.
Eneo ni lile lile.
Alafu kinacho nifikirisha kwamba haya matukio yana ufanano gani? Yaani kuna uhusiano gani kati ya kifo cha mdogo wangu na kifo cha Nondo? Alafu ni majuzi kati alikuja kunitembelea na kunipa pole. Majuzi kati tu, hata muda mrefu hujaishi.
Yeye Nondo.
Nondo. Kuna jambo akaniambia, lakini mpaka leo nalifanyia kazi. Akaniambia hili jambo au wahalifu hawatoki mbali na eneo letu.
Yaani kama kajitulia.
Yaani cha kufanya hapa tuwe makini Maana yake hatujui kesho yetu.
sana.
Oya, fresh.
Poa bwana brother.